Look back with pride.
Lilikuwa ni juma ambalo alikuwa na mengi katika ulingo wa siasa za NASA, licha ya kuwa kamati andalizi ya kuwaapisha Raila na Kalonzo ingali inaendelea na mikakati yake. Lakini leo Odinga akiandamana na viongozi kadhaa kutoka magharibi mwa nchi wameweka bayana kuwa bado mapambano yapo na safari ya kwenda Kanani ingalipo.
Mimi ningependa tu kuambia Wakenya ati ziara yetu ya kwenda Canaan is on course. Tunaenda na mimi na hakika tutafika, mwingine apende asipende.
Kauli ambayo vinara wenza Musalia Mudavadi na seneta wa Bungoma Moses Wetangula walisisitiza huku wakiisuta serikali ya Jubilee kwa kuzorotesha uchumi wa Kenya.
We are here as NASA under the leadership of Raila Amolo Odinga, stating that we also seek excellence in matters of electoral justice. Tunataka haki, tunataka kila kura iwe na maana.
We must stand up and speak up. Our country is hurting. Our country is sick. Our country is on the ropes. Our country has no money. Even my dear sister, who was my year mate at the university, the control of budget, now she's actually controlling a ghost budget.
Wabunge mbalimbali wakiongozwa na mwenzao wa Budalangi Raphael Wanjala walionekana kuchukizwa na utendakazi wa serikali ya Jubilee, orodha ya Wakenya waliotuzwa na Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe za Jamhuri zikiwatamausha kabisa.
Will insist even posthumously he should be awarded the highest award. Hizi ambazo tunaona zikipewa hata watu wakikula githeri anapewa award, na watu wamechangia mambo makubwa sana kwa usomi hawakuwa recognized. These are the people who deserve it. Wale wa githeri hizo zao tutambui.
Kwa upande mwingine, kinara mwenza Kalonzo Musyoka aliongoza wabunge wa eneo la Ukambani huko Machakos kuitisha mazungumzo. Kalonzo akirudia kauli yake ya awali kwamba suluhisho pekee la mzozo wa kisiasa humu nchini ni mazungumzo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, akiongeza kuwa kwa sasa nchi imegawanyika mara mbili.
You cannot run away from dialogue. And it must be serious, genuine, structured dialogue. Kwa sababu watu hawezi kuendelea mwaka baada ya mwingine, kila baada ya uchaguzi watu wanalia.
Marehemu Profesa Celestous Juma alizikwa nyumbani kwake kule Budalangi, kaunti ya Busia, katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri Amina Mohamed na Judi Wakhungu. Majanga Michael, Nipashe Wikendi.